So ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, leo tumekutana hapa Rental and Buy Store. Of course hili ni duka jipya kabisa la kisasa ambalo lina vifaa vya kimataifa. By the way, hivi ni vifaa ambavyo vimetoka Marekani. Unajua mimi nilikuwa na kiu ya kutaka siku moja kuona ni lini kiwanda chetu cha muziki, cha burudani, cha masuala ya music videos, filamu zetu, tamthilia zetu, movie zetu, masherehe mbalimbali, maharusi au matangazo makubwa yanafikia viwango vya kimataifa. Sasa kama ambavyo tumekuwa tukiona kwa wenzetu Marekani, especially Hollywood, hapa kuna vifaa ambavyo vimetoka Hollywood. Sasa ukifika hapa Rental and Buy Store, hapa unaweza ukanunua vifaa vya masuala ya production, lakini pili unaweza ukawa unakodisha. Unajua uchumi unapishana, lakini pia mahitaji yanapishana. Kwa mfano, mtu ambaye anayefanya labda let's say harusi, yeye hahitaji kununua vifaa, yeye anahitaji tu akodi, afanye harusi yake, amalize, biashara imeisha. Mtu ambaye labda anafanya tangazo, labda anafanya mara moja, wale makampuni tunafahamu wanakuwaga wanatenda mbalimbali, maanake wanakodi vifaa, wanamaliza tangazo and then biashara inaisha mpaka itapotokea project nyingine. Ukifika hapa Sinza White Inn Dar es Salaam unapata vifaa vya kimataifa. Tutawaonyesha kifaa kimoja baada ya kingine. Kwa mimi tamaa yangu ilikuwa nataka nione ni lini tutapata vifaa vya kisasa, yale macrane makubwa kabisa. Kuna zile crane zile ambazo zinaenda wana mount kwenye magari kama unaona ma movie kama ma Fast and Furious manini, au labda zile ambazo wana mount kwenye bikes, kwenye pikipiki, kwenye majengo marefu, wanawezaje kufanya production. Kuna yale ma robot cameras, yani kuna vitu vingi sana jamaa wamehakikisha. Light imekuwa ni changamoto kubwa sana. Inawezekana ukawa na kamera nzuri lakini pia light ikawa changamoto. Inawezekana pia ukawa na light nzuri lakini kamera zikawa changamoto. Ukiachana na hivyo, pia lens pia na zenyewe ni changamoto kwa madirectors, kwa watu ambao wanakuwa wanatengeneza content. Sasa hapa ukifika Rental Buy Store unapata lens, unapata camera, unapata light, unapata zile SSD card, kwa sababu inawezekana pia ukawa na material heavy lakini una shoot kwenye vitu gani? Madirector wenyewe wanafahamu, wale wataalamu zaidi. Lazima una vitu kama SSD ambavyo vinaweza vikawa vinahifadhi material makubwa zaidi. Ushawahi kusikia kesi nyingi kwamba jamaa wanaenda location wana shoot lakini material yanapotea. Kwa sababu unahifadhia wapi? Lazima una vitu kama SSD. Achana na hizi kadi ambazo pia zinakuwa zinashindwa kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kubeba material heavy makubwa.